Chama cha NCCR Mageuzi kimetangaza kumvua uanachama aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama hicho taifa Letisia Masore kuanzia tarehe 19 mwezi Julai mwaka huu kutokana na kukiuka kanuni na taratibu za chama hicho. Akitangaza maazimio ya halmashauri kuu ya chama hicho jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa NCCR Taifa James Mbatia amesema wamefikia uamuzi huo baada ya kujiridhisha na tuhuma zilizokuwa zikimkabili Masore.
Yetu ilikuwa na kamati ndogo ya viongozi wakuu kwa mujibu wa katiba, na kamati hiyo ilimsikiliza Mama Masore tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka jana huo kwa siku ya Jumatano, pamoja na mambo mengine, ili kupewa haki, natural justice, ya ile haki ya kujieleza, akajieleza kwenye kamati hiyo. Basi kamati hiyo ilipeleka taarifa zake kwenye halmashauri kuu ya taifa iliyokutana, na baada ya halmashauri kuu ya taifa kama kikao cha juu kabisa ikaamua kujibadilisha kwa mujibu wa kanuni zetu kuwa kamati ya nidhamu na kupokea taarifa hiyo, na ikamtuhumu au ikambaini tuhuma alizokuwa nazo Mama Masore, alikiuka kanuni za nidhamu na usuluhishi za chama, kujihusisha na migogoro ndani ya chama namba 1, namba 2 kutoa tuhuma dhidi ya kiongozi wa chama au mwanachama nje ya utaratibu, ya tatu ni kukashifu kiongozi wa chama au mwanachama, ya nne kuhujumu chama katika uchaguzi au wakati mwingine wowote, na kutoa na kupokea rushwa. Kwa kifupi, halmashauri kuu iliridhia kumsimamisha uongozi ambaye yuko kwenye mamlaka yake. Na hatua ya pili, kamati ya nidhamu ikapendekeza kwa halmashauri kuu avuliwe wanachama na achukuliwe hatua za kisheria kwa mujibu wa kanuni zetu.
Halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi imekutana tarehe 19 ya mwezi huu ambapo pamoja na mambo mengine imemtaka Rais Dr. John Magufuli kuongeza jitihada za kupambana na ufisadi kwa kuwafikisha katika vyombo vya sheria watuhumiwa wakubwa wa ufisadi.